Amen. Basi tuanze pale Daniel 3:1. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na waliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunamuona Nebukadneza akiwa wakati ule alikuwa mfalme kule Babeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfalme ambaye hakuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu in verse chapter 2 tunaona akiota na akishindwa kuitafsiri ile ndoto, na akatumana aitiwe wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa ameongoza na ujanja wake ama maarifa tu yake ya kuenenda vile anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Akasahau kana kwamba hawa watu walikuwa ni watu walioumbwa na Mungu kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa mfalme mahali pale, Mungu akamruhusu akae mahali pale akiwa mfalme asiyemjua. Amen. Na Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba atakuja kujitukuza na kujidhihirisha ya kwamba yeye ndiye Mungu astahilie kuabudiwa.
Amen.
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 Hata sisi tukiwa mahali hapa tunaweza kukaa hapa Tausa Bololo hii, lakini kukuwe kuna utawala wa giza ambao unatudunisha kuabudu. Haleluya.
Amen.
Tunapoinuka kuabudu tunashukishwa chini. Kuna nguvu ambazo zinatuzuilia kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima kuna watawala wa giza ambao wanainuka katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Hata pale katika jamii kila boma inakuwa kama si Mungu basi kuna matambiko wanafanya ili kusimamisha boma zao. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na wale ambao wanajua Mungu wanasimamisha Mungu, wanajenga madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zingine ziko na miungu ya kigeni ambayo wewe unakuja pale ukiwa umeokoka, unaolewa pale, unakuwa mtoto pale, lakini kuna nguvu ambazo zinatawala hiyo boma. Bwana asifiwe. Na kama uko careful, basi you will end up kuabudu ile miungu, kwa sababu kama hutajua Mungu wako anayekupigania ama Mungu wako unayeabudu, basi utasarenda and you will worship their God. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu tuko na maboma ambayo yameingia katika kumwabudu Mungu asiye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye amesimama na Mungu wa kweli, Mungu anampigania. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamwona Nebukadneza anakusanya watu, alikuwa na watu nyuma yake, watu yaani watu hata leo president ako na wale watu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao anaongea kule wanapitisha na sisi tunafikiwa huko. Amen.
Mm.
Kwa hivyo mfalme Nebukadneza alikuwa na mawakili, alikuwa na watu wakubwa wakubwa ambao wangeongea ndiposa wabebe ule ujumbe wafikishe katika watu wa Babeli. Amen. Basi watu hawa kuna uzinduzi wa ile Mungu ambayo ilikuwa imetengenezwa pale Babeli na mfalme Nebukadneza ili wakaweze kumwabudu. Watu wamekusanywa ili wakaweze kuabudu huyu Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ambaye ni Mungu wa Small m, si ndio?
Mm.
God
Small g.
small g. Hallelujah.
Amen.
Because there is that God. Huyo Mungu ambaye ni mkuu sana, ambaye hawezi kulinganishwa na Mungu yeyote. Amen.
Amen.
Mfalme tumefika wapi? Verse 4. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Amen.
Amen.
Watu wameambiwa watakaposikia mlio wa hizi vitu vyote, kila mmoja aanguke na kuabudu huyo Mungu. Amen.
Amen.
Ambayo ilikuwa kinyume cha mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na watu kwa sababu walikuwa tayari wanamuinamia yule mfalme, wangesikia na kutii vile mfalme anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Unasikia? Yule ambaye angeanguka na kuabudu, kuna yale ambayo angepitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kutupwa katika tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 6 inasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Amen. Huu moto ulikuwa unawaka sana wapendwa. Ule moto ambao unapika nao mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanatishiwa sasa. Praise the Lord.
Amen.
Kama vile unavyoweza kutishiwa usipotii amri za miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Uambiwe utapatwa na hili na hili na hili, na kwa sababu mwanadamu kawaida ni mwoga, unaingia woga na unaamua kuabudu Mungu wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu. Amen. Watu wote wameanguka, wameanza kuabudu ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine. Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Amen. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme, uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Amen. Kuna hawa ambao wanaleta mashtaka kwa sababu katikati yao kuna watu ambao walikuwa tofauti sana. Haleluya.
Amen.
Unajua Mkristo unapokuwa mahali kama kuna nguvu za giza, ukiwa Mkristo wa kweli lazima anga iwabadilikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa kulikuwepo na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wamekuwa noted wakiwa mahali pale ya kwamba kuna watu hatari katikati yetu ambao hawataki kuabudu jinsi mfalme anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo hao Wakaldayo wamepeleka ripoti ya kwamba katikati yao kuna watu ambao hawataki kuabudu. Amen. Ndio maana wanamsifia mfalme pale uishi milele. Na sasa wanataka kuleta mashtaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Amen. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, Hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuweko mahali pale. Amen. Ndiyo Wayahudi ambao wanasema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliruhusu wakuwe katika chini ya uongozi wa mfalme huyu ambaye hakumjua Mungu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mapenzi ya Mungu yakapate kujulikana. Haleluya. Ndiposa Mungu akapate kujulikana kana kwamba ana nguvu na uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kana kwamba Mungu anaweza kukuachilia kwa jambo fulani ili aweze kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Twende verse 13. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Wamechukuliwa, wameletwa mbele ya mfalme kwa sababu hawajatii amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaona hili. Mungu ako ndani ya hili ambalo wanapitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tuko kanisani kweli? Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda. Amen. Mfalme ameona ya kwamba hawa hawako tayari kabisa. Anawaambia basi mkiwa tayari. Amen. Kwa sababu aliona mioyo yao haiko tayari kusujudia yule Mungu ambaye alikuwa ametengenezwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Amen. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu? Haleluya. Mfalme huyu hakujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Amen. Aliwauliza, naye ni nani huyu atakayewaokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayewaokoa kutokana na ghadhabu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua ya kwamba kuna Mungu ambaye alikuwa Mungu mkuu kuliko sanamu hii ambayo ilikuwa ni ya kutengenezwa tu. Bwana asifiwe. Sanamu ambayo haingejibu maombi ya watu. Bwana asifiwe. Sanamu ambayo haikuwa inasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kitu cha kutengeneza na ujuzi wa mwanadamu. Amen. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo. Amen. Amen. Walimfahamu Mungu wao vizuri. Amen. Shadraka, Meshaki na Abednego walimjua Mungu wao. Haleluya. Hawakuhitaji any support, hawakuhitaji kujieleza sana. Walijua ndani yao walichokibeba ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakajua mfalme atakapoamrisha vile atakavyoamrisha, Mungu wao atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wao atawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mchana wa siku ya leo ninataka kusema na mtu ambaye anaona ya kwamba Mungu ajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu ambaye anajibu maombi yetu. Praise the Lord. Haijalishi umeomba kiasi, yani muda mgani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekuwa katika mateka ama shida fulani kwa kipindi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi ya watu wake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakuja na kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu. Hao ni watu walifahamu Mungu waliye naye ni nani. Bwana asifiwe sana. Kama mtu akuja akutishe na jambo fulani, ukae hivi umjibu kulingana na vile wewe unaelewa Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakuja anakutisha, anakuambia usipofanya hii na hii hautatoboa hapa Mbololo. Praise the Lord.
Mm.
Is that person ndiye anapeana uhai na uzima? Ni yeye kweli? Nakumbuka mama siku moja akiniambia niliweka kazi pale, mamake Regina kitambo tu, akiniambia niliweka hapa kazi nikapewa, sijui aliniambia wiki 7 ama ni siku 7. Sasa nashindwa, zilipita zikapita zimekuwa miaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wanaopeana masiku ya kuhesabu yako ya kuishi, they are not God. Praise the Lord.
Amen.
Wao sio Mungu. Kuna Mungu ambaye ana mipango mema kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Anasema mipango anayotuwazia ni mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ako na mawazo mazuri kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu mwingine akija kukuambia kuondoka ama maneno yasiyo na imani inayoambatana na Kristo, basi ukiwa unajua Mungu wako una jambo la kusema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usikubali kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Nena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hapa tulifundishwa tukaambiwa hata hiyo kuomba kimoyomoyo, wakati mwingine unajipata umelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adui atakuja akurushie kitu kwa mdomo akuambie, jibu kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kunyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kutembea na Mungu naye atajitukuza kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Verse 17. Kama ni hiyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Mtu ameambiwa atarushwa katika moto, lakini aoni huo moto, anaona Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ya kwamba Mungu wetu tunayemtumikia kama ni hivyo tu atatuokoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tufike katika level ya kujua ya kwamba Mungu tunayemwabudu si kiziwi, yaani anaona, anasikia na anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tunakataa mambo mengine na tunasema basi mimi Mungu ninayeabudu aniruhusu nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ninayeabudu aniruhusu nizini. Praise the Lord. Aniruhusu nitembee katika hali ya kutompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye Mungu ataona moyo wako na ataweza kukutetea. Bali kama si hiyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika. Amen. Obvious, angebadilisha, angeghadhabika, angekasirika, kwa sababu yeye alikuwa amejaa kiburi. Ni mtu alikuwa navyo, alikuwa na kila kitu, anatembea kwa kuongozwa. Watu wamemsurround. Praise the Lord. Kitambo ufikie yule mfalme umepitia milango milango milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa amejaa kiburi sana, na kuona watu kama wale wakose kuabudu Mungu aliyekuwa amemuinua, basi angekasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi ya kutiwa moto. Analeta vitisho tu. Amesema ule moto uongezwe uwake mara 7 kuliko vile unawakanga. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Watu ambao walikuwa mashujaa, si watu hivi hivi tu, kwa sababu ilionekana hawa watu wana nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawakujua kana kwamba walikuwa na nguvu za Mungu, hazikuwa nguvu tu hivi hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alitambua kuna jambo Alitambua kuna kitu kisicho cha kawaida katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu alikuwa mfalme, alitaka aonyeshane hata yeye ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wa mbinguni hawezi fananishwa na kitu chochote. Amen. Yeye ana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana nguvu zaidi kabisa. Kwa hivyo aliamrisha mashujaa, watu wakubwa, washike hawa watatu. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na wakuwatupa katika tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Amen. Wameamrishwa na wamechukuliwa, wametupwa katikati ya lile tanuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alikuwa katika hayo mambo tu, alikuwa anataka kujitukuza ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kana kwamba alikuwa ameshindwa, lakini alitaka atembee na Shadrach na Meshach na Abednego ili hata sisi tunaposoma tunatiwa nguvu, tunajua ya kwamba kuna Mungu anayetetea watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo linaloweza Mungu apendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata liwe gumu la namna gani. Ni sisi tunafika mahali tunakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia, tunaona na macho ya kuona. Ninaona na macho yangu yenye yananifikisha tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo maandiko yanasema mahali mwanadamu anafikia, basi Mungu anaanza pale. Praise the Lord. Mungu pale ndipo anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatazama tu, ninafika pale kwa uwanja, naye Mungu anataka nione huko misho ya milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka nione mbele kabisa, niwe na macho ya kuona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya kuona mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kuangalia hivi, unaona mtoto wako ako hivi, na unaangalia unaona future yake itakuwa haje. Bwana asifiwe sana. Si unaangalia leo unasema lakini naona huyu hata akienda hivi ataishia kwa miguka kama wale wengine. Bwana asifiwe. Tayari umeumba kitu katika akili zako, na hicho kitu ndio shetani atakitumia kutimiza lile jambo ambalo unawaza. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu anaacha na wewe, anataka akutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, verse 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tanuru lilikuwa limewaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu ambao walitumika kumshika Shadrach, Meshach na Abednego, nakwambia walimalizwa hata kama hawajawarusha. Bwana Yesu asifiwe. Walikwenda wakati wanawarusha kule, wakalambwa na ule moto. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine how God works. Bwana Yesu asifiwe sana. God wanted to prove to this king that ako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Ako na nguvu, ako na uweza. Anamwacha tu aende. Wakati mwingine Mungu anatuacha tu tuende aone tunafika wapi. Kwa sababu wakati mwingine tunatia kiburi, tunavimba vichwa, tunavimbia Mungu, yaani tu unajiona niko sawa sana. Anakuacha unatembea kwa miguu yako, unaenda, unaenda, unaenda. Wakati tu angekupea lift uende mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini Mungu anataka tujue siku ya leo? Anataka tujue ya kwamba chenye anahitaji kwetu ni kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutumikia, kumtumikia peke yake, yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alimwacha huyu mfalme aenende katika mwili, aende katika mapenzi yake, aende katika mitaratara na vile anajipangia, lakini akamwacha tu ajue utafika wapi. Huku kuabudu hii sanamu kutakufikisha wapi? Huku kuita hawa wachawi Na hawa watu wakufanyie mambo ili uendelee, yatakufikisha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa alikuja akatumia hawa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu anaweza kubeba watumishi wake awatoe kutoka mahali tu. Unajua hawa wetu hata si wa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na God has a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiangalia hawa walikuwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa wakazi wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kutoa watu mahali awalete katika mji akiwa na nia ya kubadilisha mji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa wamemkataa Mungu, wamemkana Mungu, wamejiwekea miungu ya kuabudu, lakini Mungu alete mtumishi wake ama watumishi wake ili wakuje walete mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not saying that hakuna watu wanaweza kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm just giving an example. Bwana asifiwe sana. Lakini kuko na sababu ya Mungu kubwa sana kwa ajili ya kutumana kwa ajili ya huu mji. Bwana asifiwe. Na tayari kuna mambo Mungu ameanza kuyafanya. Haleluya. Mimi wakati nilikuwa nakuja huku nilikuwa nashindwa, kwani huku hakuwekangi crusade? Kwani huku watu hawaendangi kesha? Nilikaa muda kitambo nisikie kuna kesha, nisikie watu wakiimba pale. Ni mtu mmoja tu alikuwa anatembea, anafika kule, anaambia watu Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa. Anatembea kwa barabara tu, anaweza tembea akiwa kule, akuja afike hapa, akitembea akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, tukiendelea tu, niliona mabadiliko ya Mungu. Mungu akiendelea kubadilisha, na Mungu akaendelea kutumia Tausa hii kwa ajili ya kutoka pale. Nikaanza kuona watu wakitoka, wengine tu wakitoka mahali kwingine, wakikuja wakileta injili. Bwana Yesu asifiwe. And today Tausa is not si ile ilikuwa hapo nyuma. Bwana asifiwe. Kuna vile Mungu anaendelea akiishughulikia. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo ambayo yako jikoni Mungu mwenyewe anayapika kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Haleluya. Ni sisi tujue Mungu ni nini anapanga na sisi kwa ajili ya huu mji. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya hili taifa la Kenya. Amen. Kwa ajili ya mambo tu Mungu anayoweza kuyatumia kupitia sisi kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo hawa walitupa mahali pale, lakini Mungu aliwasaidia. Mungu alionekana. Amen. Tunasoma verse 20, verse 23. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka. Wameanguka huko. Na tumeambiwa walienda vile walikuwa wamevaa mavazi yao, vile tu walikuwa wamevaa, walitupa wakiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, anaona kama anaota, hata amini macho yake kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nazo njia za Mungu haziwezi chunguzika hata kidogo. Amen. Aliangalia hivi akashindwa, ni nini nimeona? Hebu niulize hawa mawaziri wangu, ni aje, kunaenda aje? Amen. Hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa mwana wa Mungu. Amen. Alishangaa akastaajabu. Tumetupa watu pale watatu wakiwa wamefungwa, tayari wamefunguliwa na wako na mtu mwingine hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka kukupigania lazima malaika wake wawe karibu na wewe. Amen. Hawezi akakuacha upite jaribu peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unampenda Mungu lazima unapopita, kwa sababu nazo changamoto na majaribu ni ngazi ya kukupandisha katika utukufu mwingine. Haleluya. Kwa sababu hatutayahepa, tutakutana na yao nayo, lakini Mungu Tupa nguvu ya kushinda. Amen. Mfalme anauliza, hatukutupa watu watatu? Amen. Akasema anaona mwingine pale na mfano wake ni mfano wa mwana wa Mungu. Haleluya. Ameanza kushangaa kwa sababu Mungu naye akianza kushangaza watu wasiomjua, anawashangaza kabisa na kuwabadilisha. Haleluya. Anafanya kwa ajili ya kuwabadilisha. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne na nao wamefunguliwa. Walikuwa tayari washafunguliwa kwa sababu mbingu haingekubali wateseke, wachomwe na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Walirushwa mahali pale, hawakuguzwa hata kidogo na huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Haleluya! Ule moto haungewaathiri hata kidogo. Amen. Haukuwa na nguvu kwa ajili ya miili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitaka kujitukuza ya kwamba yeye ndiye Mungu astahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu tunawaona wale mashujaa walipokuwa wamemshika Shadrach, Meshach na Abednego wakamtupa mahali pale.
Amen.
Walipokuwa wamewatupa tu, wao walimalizwa na ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimalizwa na ule moto. Unaona adui anatengeneza kitu cha kukumaliza, lakini kinaanza kumwathiri. Amen. Kwa sababu tunapiganiwa na Mungu. Amen. Mungu anabadilisha hali ambayo ilikuwa ikukuze wewe, inamrudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kubali mteule wake akaweze kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hawezi kubali kabisa. Atakuwa anatengeneza, shetani atakuwa anaunda njama zake na zinatupwa kwako, zinakosa kupata kile, anakosa kutekeleza ile jambo alikuwa anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu Mungu amekuwekea malaika wa kukulinda. Amen.
Amen.
Unapopita hivi katika changamoto, Mungu anakuwekea malaika wa kukupitisha, unatokea na mlango mwingine. Amen. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Tunaona hapa mfalme amekaribia ile tanuru na ameona maajabu ya Mungu. Haleluya. Ameshangaa kabisa kwa sababu niache wale wakae pale na tena kuna mtu mwingine ameongezeka mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikakuwa confirmed katika moyo wake ya kwamba pale kuna mambo yasiyo ya kawaida, mambo ambayo hayawezi akayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajua ya kwamba pale kuna mkono wa Mungu ambao unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachungulia na akawaita, akawaambia watoke. Tena aliwaita watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia watoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa mahali na Mungu aangalie huyu ni mtumishi wako, ukae katika watu wasiotaka kile unachofanya, kwa sababu wakati mwingine watu hawaelewi na mambo ya Mungu na hawapendi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati unawaambia ukweli, mtu hapendi kuambiwa ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka umwambie kulingana na vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda pale crusade mseme vile vile watu wanataka, watajaa. But when you stand with the truth, watakuwa kule mbalimbali tu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu lazima neno liwafikie. Amen.
Amen.
Lazima Mungu aachilie neno hata wakiwa mbali hivyo wapate kusikia. Amen. Na ni vibaya sana mtu kuingia jehanamu akiwa alisikia. Haleluya. Ni vizuri kama mtu anaweza kusikia na kubadilika, kwa sababu wewe utakuwa Ujumbe ule Mungu alikuwa anataka watu wake wapate kusikia. Haleluya. Kwa hivyo Shadrach, Meshach na Abednego walitumika na Mungu pale Babeli ili mfalme akapate kugeuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili mfalme akapate kujua si Mungu wa kutengenezwa tu, si Mungu wa kuundwa tu anayeweza kuabudiwa. Kuna Mungu ambaye hakuumbwa. Amen.
Mm.
Kuna Mungu ambaye hakutengenezwa. Haleluya. Kuna Mungu ambaye hana upana wowote, huwezi kumweleza.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Yeye amejaa mbinguni, amejaa duniani. Yaani anasema mbinguni ni mahali pake pa kuketi, na hapa sasa wewe hapo ulipoketi unajiona mtu mkubwa, yeye ameweka miguu yake hivi.
Mm.
You can imagine vile Mungu alivyo mkubwa, vile Mungu alivyo mpana, vile Mungu alivyo mnene.
Mm.
Amen.
Amen.
Yaani amejaa kila mahali. Ukienda wapi ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, kwa sababu kila chote kilicho hapa ulimwenguni ni yeye alikifanya. Amen. Alisema mbingu ziwe, akasema nini hiwe. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nebukadneza akanena akasema, verse 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Haleluya. Amemuona Mungu ama hajamuona? Amemuona tena kwa ukubwa sana, tena kwa ukubwa sana. Haleluya. Kwa sababu ile ambayo alitamania kuona ifanyike haikufanyika. Alitazamia kuona wametupa pale katika tanuru, wameteketea, na Mungu na yeye akatumana.
Mm.
Haleluya. Mungu si atumane kwako. Amen.
Amen.
Mungu atumane kwako kwa hayo ambayo umetupwa ukateketee huko, ukang'areng'are huko na watoto wako, ukaishie huko, ukakose tumaini.
Oh yes.
Mungu atumane kwa ajili yako.
Amen.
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 Mungu atumane kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa sababu we cannot serve God na tukae hivi. Amen. Lazima tutachange mambo katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu adui yeye ataenda kwa njia tu hii ya kuonekana, lakini sisi tunaingianga kabisa. Amen.
Amen.
Haleluya. Kule kwetu wanasemanga nilikanga kulikanga. Huyo ukisikia anasema hivyo, huyo anaendanga kweli, anaenda katika ufalme wa giza. Amen.
Mm.
Naweza shangaa kama kuna mtu ameketi hapa na anajua kulikanga.
Mm.
Anajua kuendaenda, kuenda katika hiyo miungu mingine. Kuna mambo yanafanyika na watu wamejaa, hata wengine wanatumika na shetani, lakini wanajifanya ni Wakristo. Haleluya.
Amen.
Unafika kule, sijui huko kama wako, I don't know about this area, lakini kule haya maeneo ya kwetu kuna watu wanajiita watumishi. Unapata tu mama anaolewa kwa nyumba, haendi kanisani, na wamama wako pale wakipishana kupishana.
Mm.
Kwanza wengi ni wamama wakipishana kupishana, nilienda nikaonewa mambo yangu, nilienda nikafanyiwa, nikaambiwa, nikaambiwa.
Mm. Mm.
Wapendwa, tutokeni huko kwa kuambiwa. Amen.
Amen.
Tutake Mungu anataka kutuambia nini? Haleluya.
Amen.
Tutakapotaka kujua vile Mungu anataka na sisi, hatutaenda kule. Hata Roho wa Mungu mwenyewe hataruhusu miguu yetu ikimbie kule. Amen.
Amen.
Utampata tu anaganga na hizi Biblia na hata kusomea maandiko au kuambia bingirike huko akiongea akifanya. Amen.
Mm.
I have friends na nimechunguza kwa sababu nataka nikue. Amen. And I thank God because of these men of God.
Yeah.
Wakati wanaona mtoto ametaka kukunywa uji, hataki maziwa, they notice. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Na wakati uko hivi na Mungu anataka kutumia, utakutana na mambo ya kushangaza na ya kutisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Roho wa Mungu atakuongoza na kukuelekeza ni wapi utakaa usaidike. Bwana asifiwe sana. Watu kule wanafanya mambo na wengine nao wanaenda kabisa kugangwa kabisa, unachanjwa chanjwa kabisa.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Utaona mdada tu ameweka kitu kiuno, akivaliwi hivi, mwingine hata amefunga mguu, ziko wazi tu unaona, ama iko kwa shingo.
Mm.
Praise the Lord.
Na si kama hiyo yako Mama Kevin. Yes, tumevaa tunavaanga za urembo. Bwana asifiwe sana. Zetu ni za urembo kwa sababu tulipendwa na Mungu na akatutoa huko. Bwana asifiwe sana. Our minds yamesetiwa free. Hatuwezi kukubali kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ziko Unapata msichana mdogo sana alifungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata wanatolewa kafara katika jamii. Bwana asifiwe sana. Unaishi kuuliza na mtoto wangu alifanya nini? Hawezi kunisikia. Hey, mama ulilia ukalia ukalia. Tukae vizuri na Mungu atuongeleshe. Amen.
Amen.
Mungu akiwa anakupenda atakwambia. Atakwambia. Atakwambia pale mbele iko hivi na hivi na hivi. Umuulize unataka nifanye nini Mungu? Mungu wetu anaongeanga na anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akwambie kaa hivi na hivi na hivi. Praise the Lord.
Amen.
Si mtu atakuja kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama mtu ataona maono apate aonyeshwe na Mungu jambo akuje kukuambia, haitakuwa ya kukutisha, itakuwa ya kumotivate usimame, uendelee kukazana katika huu wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Tukimpenda Mungu atatufungua ya ajabu. Haleluya. Huyu Mungu wetu anatupenda na mawazo aliyo nayo kwetu ni makuu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi akatuachilia hata siku moja tutatizike. Haleluya.
Amen.
Ama tukimbie mbio ambazo tuko peke yetu. Amen.
Amen.
Tunataka kujifunza kitu hapa Zaburi 91. Tuone Daudi hapa anamuona Mungu akiwa aje. 91:2. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Haleluya.
Mm.
Kuna hao ambao wanawinda.
Yeah.
Na Wakristo wanawinda.
Oh yeah.
Haleluya.
Mm.
Mkristo ukipeana maisha yako kwa Kristo haitakuwa maisha ni tambarare. Haleluya.
Mm.
Unajua wengine wanasema maisha ni nyoa, maisha ni tambarare kwa Yesu.
Mm.
Nothing like that. Praise the Lord. The Bible says we should work out our salvation with fear and yes.
Trembling.
Kwa nini with fear and trembling? Kwa sababu kuna mishale itakuwa inarushwa. Wewe ukiwa uli work out your salvation vizuri, Mungu atakuwa na nafasi kubwa ya kukutetea. Amen. Lakini kama ulisema kwa Yesu ni tambarare, basi utaomba kweli?
Mm. Mm.
Au utaomba? So magonjwa yakitupwa huko, nini ikitupwa huko.
Mm.
Praise the Lord. Lakini tukisimama vizuri, Mungu anatutetea. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Au wawindaji watakapokuwa wakuwindwa, hautakuwa wewe ndio chakula chao. Amen. Sitakuwa mimi ndio chakula cha hao wawindaji. Amen. Kwa sababu nitakuwa nimefichwa.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwa manyoya yake atakuficha.
Mm.
Praise the Lord. Hauwezi fichwa kama haujasimama. Amen. Hauwezi fichwa kama ukai kufichika. Amen. Lazima uonyeshane ya kwamba mimi Mungu ninaacha na wewe, na anakuficha. Haleluya. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku. Pia Mungu anajua kuna hofu ya usiku. Haleluya.
Amen.
Anajua kuna watu hawawezi lala usiku, ukiingia hivi anauliza nitaenda kwa nani? Naanza kuinua simu, hey, Beti uko wapi? Hey, umelala saa hii, ushalala. Haleluya. Kwa sababu kwake hakulaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu anasema hutaogopa hofu ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu ambaye utakuwa umesetiwa free kabisa. Haleluya. Yaani Mungu atakuwa amekuondolea hiyo hofu, wala mshale urukao mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautauogopa. Amen.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wala tauni ipitayo gizani. Hiyo tauni ipitayo gizani. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo shetani anayafanya hata wakati wa giza. Amen. Kuna mambo adui anafanya wakati umelala.
Ni vile huwezi pata hiyo picture hivi ikakukujia. Unaweza kimbia hii dunia utoke huku kabisa, lakini hauwezi enda mahali kama hauna Mungu. Amen. Ukipata Mungu umepata vyote kabisa. Haleluya. Kwa hivyo ni tumshike Mungu, tumshike kabisa kabisa.
Amen.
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 Ili tusiweze kupatwa na haya, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo haudhuru. Amen.
Amen.
Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hiyo hautakukaribia. Amen. Hautakukaribia wewe. Haleluya. Hayo ni mambo ya majanga na mambo mabaya. Amen. Watu wafanywe nini saidi hii? Wewe utapita hapo katikati ya hao watu. Haleluya. Utatoka ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati tutakuwa tunaona Mungu. Amen. Huyu Mungu aliyeonekana na huyu mfalme akashangaa, akaona hata ni heri niwaambie watoke, kwa sababu haya ninayoyaona ni makuu. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alimshangaza na watu wote wa mji wa Babeli wakashangaa. Amen. Na tunawaona pale waenda kumsujudia Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi tumerudi Danieli. Daniel 29. Tulikuwa tunasoma, turudi 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Amen. Mungu amesababisha adui wa hawa watumishi wa Mungu wakaone Mungu aliye ndani yao. Haleluya. Na Mungu na yeye atasababisha wale ambao hawajakuwa wakipenda njia unayoendea ya kiungu wabadilike. Haleluya. Wapende Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu huwezi kaa katikati ya watu ambao hawataki ile glory ya Mungu. Wanataka wainyonye, wanataka ukae mtu wa kawaida. Usikubali kukaa mtu wa kawaida upendo. Amen. Usikubali. Usikubali hali zako zikae za kikawaida. Bwana asifiwe sana. Hata ukiamka hivi uone hii hali imekaa duni, inenee, nena kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa Mungu, naye ni Mungu anayesikia na kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfalme Nebukadneza, ameshangazwa na Mungu na amekubaliana na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aabudiwe. Bwana asifiwe. Na anasema watakaoenda kinyume cha haya anayasema sasa. Na hapo nyuma alikuwa anasema yule ambaye hataabudu, hatasujudia Mungu wangu atatupwa katika tanuru la moto. Saa hii anaimba wimbo wa Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Lazima tugeuze huu mji ukaimbe wimbo wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia wengine hamsemi amen. Sijui tuna nia gani, lakini hiyo ndio kusudi kubwa la Mungu. Mungu ako na purpose na huu mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisikiange ile Mlolongo mtu anasema hai kwa sababu ina sifa yake mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sisi tuko hapa ndani. Tunaweza pata aje mema tukiwa ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama unaweza tangaza Mungu aje ukiwa katika kifungo? Haleluya. Hakuna vile unaweza tangaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuvae mavazi ya kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuambie Mungu sasa tunataka ukombozi. Bwana asifiwe sana.
Wakati mnaitana kwa ajili ya watu wakuje kukombolewa, watu wanamiminika. Haleluya. Amen. Nahisi ya kwamba kuna mioyo inasikia uchungu. Haleluya. Lakini lazima Mungu ili alitimize. Amen. Kuna mioyo inasikia uchungu sana. I don't know why, but God has a purpose. Amen. Mungu ako na kusudi kubwa. Kuna kutumana, Mungu ametumana huku, na tusipokuwa makini atatuadhibu. Haleluya. Mungu amekutuma huku ukiwa na kusudi. Haleluya. Dora, hauko hapa tu, uko hapa kwa kusudi la Mungu. Amen. Na unaweza hangaishwa au uhangaike, uhangaike, na utakapolifanya kusudi la Mungu utakuwa free. Haleluya. Utakapofanya mapenzi ya Mungu, mambo kwako yatakuwa shwari. Amen. Tutakapoenenda katika njia zinazostahili za Mungu, hatutang'ang'ana. Haleluya. Amen. Utaishi kukimbia, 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 lakini tunakimbia visivyo. Tukimbieni vilivyo, wapendwa, ndiposa hata sisi tukapona. Haleluya. Unaweza pata tu shida ya kanisa kutokuwa ni sisi. Amen. Si tunahitaji watu wakuje, si ati tunataka tukae hivyo. Amen. Tunataka huku kanisa lijae, watu wajae, hata wakikaa huku waketi, hata kama ni kupanua tupanue. Haleluya. Lakini Mungu ni nini anataka? Kama ni kuhubiri tumehubiri, kama ni kuimba tumeimba. Lazima kuna jambo tunatakiwa tufanye la dharura. Amen. Haleluya. Tukimbie mbio ambazo zinastahili, tufike katika goli. Amen. Tukimbie katika direction inayostahili. Tupige mbio tukilenga, tukiwa na nia, tukiwa tena na nia na nia moja. Amen. Si mimi niko na nia hii na yule mwingine ako na nia ile. Tukienda in one direction, we will conquer. Amen. Haleluya. Na ninajua tu wale pengine kama kuna wale ambao hawako katika nia, Mungu anarudisha tu, na kama wewe si wa kurudi basi katika nini, kuna yule mwana wa uharibifu pia. Amen. Mungu ana deal na wao. Haleluya. Ndiposa tukafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Haleluya. Na Mungu aliye wa kweli akaweze kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwangu nahisi bado. Mimi kwangu nahisi bado. Yaani kuna jambo Mungu nataka ufanye. Bado hatujafanya. Praise the Lord. Tukiwa na tunasikia hivyo sote, najua Mungu atafanya kile anataka kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya taifa lote. Hata tukiangalia taifa liko vema, haliko sawa. You are the person to put things in order. Amen. Wewe ndiwe utakayeweka mambo yakae vile yanafaa kukaa machoni pa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo huo ambao unatamani kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaweze kukukweza na kukuinua. Si ajabu ukatumika mzee Mwadime kwa ajili ya kuapproach president. Bwana asifiwe sana. Na unatumika kwa njia ya ajabu sana. Mtu ambaye umetoka huku, yani umetoka tu huku huku tu, lakini unatumika na Mungu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia kwa runinga, ai, na huyu si ni Mwadime, ai, imekuwaje? Tunabaki hapa tukishangaa, lakini Mungu amefanya mambo yasiwe ya kawaida tena. Haleluya. Kama vile alivyofanya hawa Shadraka, Meshach na Abednego, walikuwa tu watu, lakini Mungu alikuwa ndani yao. Amen. Watu watokee tu hapa tufanye mambo ambayo si ya kawaida na ufalme wa Mungu upokee utukufu. Bwana asifiwe sana. Kijiji kitafutwe hiki, hata sijui kama kiko kwa map, kitresiwe kia magari yajae huku kujaa tena, wakuje na tunawahitaji. By the way, we need them. We want to build this church. Bwana asifiwe sana. Mungu akitaka kutumana anatumananga kwa njia ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mumeangaliwa hivyo na mkamulikwa hivyo, kwani mnadhani mnabaki hivyo? Ambaki hivyo, ni Mungu ametumana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusiangalie kwa macho ya nyama, tuangalie kwa macho ya undani na ya roho, ya kwamba Mungu anaweza fanya kazi na wewe. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki wapendwa, awazidishie neema na tukue tayari kumtumikia mwaka huu. Amen.
Kila mtu ako tayari kabisa, tuvae mavazi ya silaha kwa sababu tunaingia kumtumikia Mungu na si kawaida. Bwana asifiwe sana. Wale wanavaa katika roho, utasikia kuna jambo tunahitajika tufanye. Amen. Ili kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna fungwa mpaka makanisa. Praise the Lord. Unapata mtu aliamka akang'ang'ana akang'ang'ane, hiyo ibada isiwe na breakthrough hata kidogo. Praise the Lord. Wakati umekuja hapa, connect yourself. Yaani ambia Mungu unataka leo tukuone namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye hapa na watumishi wake ambao wanatumianga ajabu kwa ajili ya utukufu wake. Hatutasema kwa ajili ya jambo lolote. Haleluya. Kwa sababu hata hapa Friday watu wanakuja wanalala huku wanaomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sisemi hivi nikisema ulikosa kukuja. Ukipenda utakuja kwa sababu ni kwa manufaa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati umekuja hautabaki vile tena. Amen. Unaendelea kujazwa, unaendelea kupakia mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa pale hivi adui kama ametokea kule, ukilenga hautabahatisha. Bwana asifiwe. Itakuwa kama ile Daudi alikuwa anarusha. Praise the Lord. Hakung'ang'ana, hakuangalia Goliathi hivi, akaona jinsi alivyo mrefu, akaona jinsi alivyo mpana. Haleluya. Alimwangalia hivi na akajijaza, kwa sababu naye Mungu ukiwa umembeba unasikianga nguvu zisizo za kawaida. Amen. Unaamka hivi katika challenge fulani, unaamka unasema Mungu wewe ni mkubwa sana. Amen. Unasikia umejazika nguvu ambazo si za kawaida. Haleluya. Na unapambana na hiyo hali unatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata Daudi hakumwangalia hivi akaona Goliathi mrefu hivi, huyu amevaa helmet hivi, huyu amejifunga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tu mchezo mchezo, akamwangusha. Amen. Watu wakashangaa. Haleluya. Na sisi tutamwangusha Goliathi ambaye hataki Mungu wa kweli aabudiwe. Haleluya. Are you ready for that? Haleluya. Mko tayari kwa ajili ya hilo? Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Ningependa kufika hapo na Mungu awatende mema. Amen.
Haleluya. Mungu akubariki sana dada Jennifer. Pia tunashukuru Mungu kwa ajili ni Roho wa Mungu amenena nasi mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekuwa makini kuanzia last week, Mungu ananena nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kwa dada Jane. Jane alinena hapa akasema ya kwamba wakati tunapompenda Mungu, Mungu anatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kumtetea Danieli. Mfalme Dario alikosa usingizi kwa ajili ya Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaambiwa kwamba alitetea watumishi wake Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunahimizwa tukaendelee kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kile ambacho kinachokuzuia. Amen. Kataa kile ambacho kinakuzuia kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuhakikishia ya kwamba tunapompenda na tunapomuishia na tunapomtumikia, hakika atakuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mishale itarushwa, ni kweli inarushwa usiku na mchana, lakini hakuna vile inaweza tupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeamua kumpenda Mungu na tumeamua kumtumikia Mungu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiangalie huku na kule. Haleluya. Kwa hiyo tumesikia neno la Mungu. Labda kuna mahali ambapo unaona ya kwamba nimelegea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaona ya kwamba sijafanya kile ambacho Mungu anataka nifanye katika maisha yangu. Leo tunaenda kukataa kuzuilika kufika mahali Mungu ametukusudia. Amen. Tutakataa kuzuiliwa kufika mahali Mungu amekusudia tukaweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusimama, alafu vile tumesikia neno la Mungu, omba Mungu, mwambie Mungu, Mungu, unajua ninatamani nifike mahali, ninatamani nifike mahali ambapo umenikusudia. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuimba wimbo mmoja, alafu tutaingia kwa maombi. Wewe unajua, unajijua. Haleluya. Unajua mtumishi wa Mungu anaposimama mahali hapa, yeye anapokea, ana receive kutoka mbinguni direct, kwa sababu Mungu anajua kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno linapokuja haliwezi mrudia Mungu bure. Haleluya. Lazima lifanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.